Moto mkali unaendelea kuwaka ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo sasa mwanachama mwingine wa chama hicho amejitokeza hadharani na kueleza dhamira yake ya kukiburuza chama hicho mahakamani kupinga uteuzi wa mgombea pekee wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini amekwenda mbali zaidi na kusema kwamba uteuzi huo sio tu umekiuka katiba ya chama hicho tawala, bali pia umekiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa makala hii fupi inaeleza kiundani kuhusu huyo mwanachama maarufu wa chama hicho alichokiongea kwa undani na impact yake kwa ujumla. Kwa hiyo Mchungaji Dr. Godfrey Malisa ametoa hotuba ya kama dakika 20 hivi akielezea kwamba anapinga utaratibu uliotumika kumteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi, na amesema kwamba kanuni mbalimbali na katiba ya Chama cha Mapinduzi imekiukwa, lakini pia mchakato mzima wa kumpitisha Rais Samia kuwa mgombea pekee wa chama hicho umekiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hotuba yake hiyo pia alijitambulisha kwa kueleza kuwa yeye anatokea mkoa wa Kilimanjaro na amekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, na kabla ya Chama cha Mapinduzi alikuwa mwanachama wa TANU. Na anasema kuwa alijiunga na TANU mwaka 1972 na alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa CCM. Kwa hiyo anasema kwamba ana uzoefu wa kutosha na uzoefu huo unamuweka katika nafasi nzuri ya kuelewa undani wa mienendo ya chama hicho, na ameeleza haya kukanusha shutuma ambazo zimekuwa zikielekezwa dhidi yake, kudai kwamba ni mtu ambaye hakijui chama hicho, ni kama amekikuta njiani. Lakini maelezo anayotoa ni kwamba yeye ni miongoni mwa waasisi wa CCM na alikuwa akijihusisha na siasa kabla CCM haijazaliwa, kwa maana alikuwa mwanachama wa TANU na alijiunga na chama hicho mwaka 1972. Kadhalika, Mchungaji Malisa alieleza kwamba aliwahi kutoa maoni yake kwa mara ya kwanza Januari mwaka huu 2025, na katika maelezo hayo maoni hayo aliyotoa yalihusiana na mkutano maalum wa CCM uliofanyika Januari mwaka huu. Anadai kwamba ajenda ya kuteua mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi haikuwepo katika ratiba ya mkutano huo maalum, na kwamba ajenda hiyo iliingizwa kinyemela bila kufuata taratibu sahihi. Na yeye kwa mtizamo wake aliona kwamba hii ilikuwa imekiuka utaratibu wa kawaida na ilikuwa ikiibua maswali ya kikatiba na kisiasa kutokana na uharaka wa mchakato huo. Na akaeleza kwamba alipouliza viongozi waandamizi wa chama hicho kwa nini ajenda ya kumteua mgombea ilichomekwa ghafla, hakupewa majibu ya kueleweka, na kwamba alipoona jambo hilo limepuuzwa, alijitokeza hadharani kama mwanachama wa kwanza kabisa wa CCM kukosoa hatua hiyo. Aliitaka CCM itazama upya katiba yake pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema kuwa zote zilikiukwa katika uteuzi wa Rais Samia kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM. Na amekuwa akirudia hoja hizo tangu Januari hapo alipoongea mara ya kwanza, na ametumia vifungu viwili vya katiba. Ametolea mfano vifungu viwili ambavyo wanadai vimekiukwa kutokana na hii uteuzi ambao wanasema umefanywa kinyemela wa kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Anasema vifungu hivyo ni cha 38 kwenye mabano namba 2 kwenye mabano A cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho anasema kwamba kinaeleza kuwa harakati za uchaguzi wa rais huanza tu baada ya kuvunjwa kwa bunge, na akadai kwamba mkutano huo wa Januari ulifanyika kabla ya hilo kutokea. Kwa hiyo kwa maoni yake CCM ilikiuka katiba ya nchi kwa kufanya uteuzi wa mgombea wake mapema. Lakini amesema mbali ya katiba ya nchi, katiba yenyewe ya CCM pia ilikiukwa, na akataja vifungu kwenye katiba ya CCM ikiwepo cha 102 na 108 vinavyotaka mchakato wa uteuzi upitie kamati kuu, halmashauri kuu na hatimaye mkutano mkuu. Lakini pia idadi ya wagombea wanatakiwa wasipungue watatu, na akadai kuwa jina la Rais Samia Suluhu Hassan lilipitishwa kinyemela bila ya mgombea huyu kuchukua fomu, na hilo halikufuata utaratibu wala utamaduni wa chama hicho. Na akaeleza kwamba hata kwamba endapo CCM haitofanyia kazi kilio hiki ambacho anadai kwamba kinawakilisha maoni ya wana CCM mbalimbali, lakini wanakosa ujasiri wa kujitokeza hadharani, basi yeye anaweza kwenda mahakamani kuwasilisha kesi. Lakini amesema kabla ya kufanya hivyo anawapa nafasi CCM kurekebisha makosa haya, kwamba wana fursa ya kufuata mchakato halisi wa kumpata mgombea wao kinyume na utaratibu uliofanyika huko awali. Na anasema kwamba hili linawezekana kwa sababu kunaweza kukafanyika mkutano rasmi na taratibu zilizokiukwa zikafanywa ili kuondoa hayo yaliyojitokeza. Pia huyu Dr. Malisa amedai kuwa CCM ikiwa dhaifu itapelekea Tanzania nayo kuwa dhaifu, na akadai kwamba kitendo cha CCM kupuuza katiba yake na kupuuza katiba ya nchi kuna athari zaidi ya ndani ya chama hicho, na kwamba athari hizo zinaweza kuathiri taifa kwa ujumla. Na akaomba viongozi wa chama chake wakubali kwamba walikosea, ili chama hicho kiweze kusimama tena kwa nguvu mpya, na akitahadharisha kwamba tabia ya kutotaka kusikiliza maoni ya wanachama inaleta uadui ndani ya chama hicho na inaweza kukipeleka chama hicho shimoni. Sasa tafsiri pana ya hiki alichokiongea huyu Bwana Malisa, Mchungaji Malisa, ni daktari huyu kitaaluma, ni kwamba swala la ugombea wa Rais Samia Suluhu Hassan kama mgombea pekee linaendelea kukitetemesha chama hicho, na baadhi ya watu watasema mimi inanihusu nini yanayojiri ndani ya CCM? Kama wakipigana cha wapigane wenyewe, mimi hainihusu kitu chochote. Au pengine kuna watu ambao wanaichukia CCM ambao idadi yao si ndogo, wakadhani kwamba yanayojiri ndani ya CCM hayana interest. Kuna sababu angalau mbili za msingi. Kwanza ni kwa sababu ni chama tawala, kwa hiyo lolote linalotokea ndani ya CCM linamgusa kila Mtanzania hata akiwa katika chama kingine. Hilo lipo wazi. Lakini la pili ni kwamba kwa mfano kwa watu ambao ni wahanga wa moja kwa moja wa siasa za CCM, kwa mfano Chadema, janga lolote litakaloikumba CCM lina ahueni kwa Chadema, kwa sababu wanapopigana wenyewe nguvu kubwa itaelekezwa katika maugomvi yao wenyewe kuliko kuendelea na huu ukandamizaji unaofanywa dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo ndio maana baadhi ya watu ukisoma kwenye mitandao ya kijamii wanasema muda huu wako bize kupuliza ubani ili CCM izidi kuungua, kwa sababu ikiungua itakuwa haina nguvu ya kufanya ukandamizaji kwa vyama vya upinzani kama hususan Chadema ambacho kimekuwa kikipitia wakati mgumu. Swala hili litaishaje? Kwa hakika ni vigumu, ni mapema mno kusema lolote, kwa sababu ilitarajiwa baada ya mchujo wa wagombea ubunge hii ishu ingeibuka kwa ukubwa zaidi, kwa sababu matarajio ni kwamba baadhi ya watu ambao wangekatwa, na ni wengi wanatarajiwa kukatwa, wenye majina maarufu, wenye influence ndani ya chama hicho, lakini kwa sababu wanachuana na watu aidha wana fedha, lakini pili kuna kundi kubwa la wana CCM ambao wanagombea ubunge kwa vile wana baraka za Mama Samia Suluhu Hassan mwenyewe. Kwa hiyo wale ambao walikuwa waangushwe, waanguke katika huo mchujo, walitarajiwa kuja kuiongezea uzito hoja hii ya uwenyekiti, kupitishwa kwa Rais Samia kuwa mgombea pekee wa CCM. Endapo shinikizo hilo litaweza kupelekea mabadiliko yote, hilo ni swala la kusubiri, lakini tumeshuhudia hapa juzi mchujo umeahirishwa kutokana na shinikizo lililowekwa na Balozi Polepole. Ni wazi kama sauti zaidi zikisikika na hata hii ya Bwana Malisa inaweza kuleta mabadiliko. Hata hivyo ni muhimu kutambulisha kwamba huyu Bwana Malisa alishawahi kufukuzwa wanachama na CCM, lakini yeye ameendelea kujitambulisha kama mwanachama wa CCM. Kwa hiyo ni rahisi CCM atasema huyu mtu hapaswi kusikilizwa kwa sababu tulishamvua wanachama. Je, una maoni gani kuhusu haya?
Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaheri.